Madhara ya kumpoteza Roho Mtakatifu. That's my message. Madhara ya kumpoteza Roho Mtakatifu katika maisha yako. Oh Yesu nisaidie, rafiki wa karibu. Madhara ya kumpoteza Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Wengi naongea na nyie leo, mmepoteza rafiki Roho Mtakatifu. Ndio maana mnaona imani imekuwa ngumu mno. Ndio maana hata watu wana imani wanaenda wanafanya vitu kwa kuona kwa macho. Wazee wetu walikuwa wanasema leo hivi hivi kujenga hapo, wanasema tunalimaliza. Imani inaleta vitu. Haleluya. Naomba sasa unisomee msomaji wangu katika kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari ule wa 20, nitakwambia mpaka mwisho. Utasoma mpaka 23.
Biblia inasema Kisha akasema Samsoni, Wafilisti wanakujia.
Ndio. Ndio.
Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine.
Unaisikia, nitakwenda nje kama nini?
Siku nyingine.
Mazoea hayo. Kwamba nimeokoka na miaka. Na kila mtu anasema nimeokoka miaka mingi sana. Mungu angalii miaka mingi uliyookoka. Anaangalia ushindi utakaopatikana dakika za mwisho. Haleluya. Je, bado uliendelea kutunza wokovu? Nitaamka nitakwenda nje, ndio.
Na kujinyosha.
Na kujinyosha.
Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
Lakini hakujua ya kwamba Bwana amekwisha kumwacha.
Kumwacha.
21.
Wafilisti wakamkamata wakamng'oa macho.
Walipomkamata, jambo la kwanza wanamng'oa nini?
Macho.
Ndio. Jambo la pili,
Wakatelemka naye mpaka Gaza.
Ndio.
Wakamfunga kwa vifungo
Jambo la pili wakamfunga kwa vifungo Aha.
vya shaba. Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza.
Maisha yake yote yakawa ya kifungo gerezani.
Amen.
Sasa leo ninaposema madhara ya kumpoteza Roho Mtakatifu, nataka niongee juu ya dhara moja tu ambalo litakupata ukimpoteza Roho Mtakatifu. Kwanza la kumpoteza Roho Mtakatifu. Dhara la kwanza la kumpoteza Roho Mtakatifu huwa unang'olewa macho. Unang'olewa macho. Ni hatari sana kwa Mkristo aliyeokoka ambaye amemfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, pale ambapo anakuwa ameng'olewa macho ya kiroho. Ni hasara kubwa kwa kanisa lolote ambalo halina macho, linaenda kama ambavyo limezoea. Ni hatari sana. Kwa nini leo tumefika hapa na tunaendelea kusema tunamtaka Bwana na nguvu zake? Tunasema tunarudisha uamsho, ni kwa sababu kanisa limepoteza macho ya kiroho. Ndio maana leo nimekuja ninaongea na wewe ambaye unatakiwa uliokoe taifa lako, uokoe kanisa lako ili uwe salama, litoke katika mateso aliyonayo. Biblia inasema kwamba kwanza 20, baada ya Samson kunyolewa vile vishungi vya nywele, akaambiwa Wafilisti wanakujia. Mwanzoni alikuwa akiambiwa hayo, akiamka Wafilisti wanakimbia, maana bado nguvu za Mungu ziko pamoja naye. Lakini nguvu za Mungu zilipoondoka, tayari Samsoni hakuwa na nguvu za Mungu tena. Ni maombi yangu jioni ya leo, kama kuna nguvu za mtu zilikuwa zimeondoka, leo ni wakati sahihi wa kurejesha katika jina la Yesu aliye hai. Akaanza kutumia uzoefu, anasema nitakwenda kama ambavyo naendaga siku zote. Akajikuta hana nguvu tena. Nitahubiri kama navyohubiriki siku zote, nitaimba kama navyoimba siku zote. Nimekuwa nikiongea sana na wanangu praise and worship. Mambo haya bila Mungu hatuwezi. Ukitaka kutunza ulicho nacho, msake sana Roho Mtakatifu. Asante, anaitika mimi ananielewa. Ukitaka maisha haya ya kiroho, ukitaka huduma yako idumu kwa muda mrefu, mtake sana Roho Mtakatifu. Samsoni akaenda kwa mazoea, na alipoenda kwa mazoea hakuna kilichotokea.
Matokeo yake Biblia inasema kwamba Wafilisti wakamkamata, wakamtoboa macho, wakamng'oa macho. Wakristo wengi tupo kwenye nyumba za ibada tumetobolewa macho, lakini tunaenda kwa mazoea ya kwamba mimi ni Mkristo pale Maranatha. Unahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu. Oh my God, my Lord. Nasema unahitaji kutembea na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa mahali tulipofikia kanisa la leo, hatuhitaji kitu kingine zaidi ya kutembea na nguvu ya Roho Mtakatifu aliye hai. Na nisingetamani kwa mwanamke na mwanaume jioni ya leo apoteze nguvu ya Roho Mtakatifu, apoteze ujazo wa Roho Mtakatifu. Taka tena Roho Mtakatifu anirejee kwa upya tena, ili nitembee na nguvu hizo za Roho Mtakatifu, ili niongee na Roho Mtakatifu. Mfanye Roho Mtakatifu kuwa rafiki yako, mfanye Roho Mtakatifu kuwa baba yako, mfanye Roho Mtakatifu kuwa rafiki wa karibu. Hakuna aliyekuwa rafiki na Roho Mtakatifu akabaki kama alivyokuwa. Unapotembea na ile nguvu ya Roho Mtakatifu, ni wakati wa urejesho. Lazima turudi mahali petu, lazima turudi kwenye asili yetu, kwenye ujazo wa Roho Mtakatifu. Anamtaka Roho Mtakatifu, na iwe kiu yako leo, na iwe tamanio lako leo, na iwe kiu yako leo. Macho yako yaone, macho yako yaone, macho yako yaone ile nguvu ya Roho Mtakatifu.
Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana kupe macho ya rohoni, Jehova kupe matakuwa ya kawaida.
Shapa Ramasata Anamakoria Nanimasia Sayanoya Rianaya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina Mashata Riamayata Amayata Riananano Riasata Rabaria Riasata Raba Riamandota Riamanobata Riamanomayata Riapo Rio
Ni maombi yangu jioni ya leo, Bwana rejeshe macho ya kiroho, yarejee kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kanisa. Ni wakati wetu kama kanisa la Maranatha, kama jeshi macho, macho ya kiroho, macho ya kiroho, macho ya kiroho, macho ya kiroho, macho ya kiroho. One Bwana, muone Yesu amekaa mkono wa kuume, usivunjike moyo.
Parabasata Paramandota Paramasea Riasata Rabaria Riasaka Barabaria Reseteremania Charata Riacharata Riacharata Ria Yesu, kwa jina la Yesu.
Reparamakoria yandarabakoribosaya rekekarababa. Ninamro hakina maana Lazaro, ila Mungu wa baba yangu tayari. Ayayayaya, ayayayaya, pokea, pokea hiyo nguvu, hiyo, hiyo nguvu, hiyo, hiyo nguvu, hiyo, hiyo nguvu.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Ya Roho Bwana, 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 Shata, Riamandosa, Riamandosa, Riapapapapa, Riamandosa, Riakatarabaria, Riamandorabasi, yale macho aliyokuwa nayo yule Stefano, karabababa, karabababa, Riamashata, Riamandosa, Riamandamasaya, Riamakota, katika maombi, yale macho, yale macho, yale macho ya rohoni, yale macho ya rohoni, yale macho ya rohoni, yale macho, yale macho, yale macho.
Roho Bwana anakujaza, anakujaza, anakujaza. Ya, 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 ya. Hiyo furaha ya wokovu wako. Daudi anasema usiniondolee roho wako. Nasema hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, acha kurizika, acha kurizika, tayari acha wewe kujishikashika, acha kujibana, acha kujibana. Hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo ya ujazo, ya ujazo, ya ujazo, ya ujazo, ya ujazo. Yeyote anayohitaji hiyo neema unayohitaji, macho ya rohoni, macho ya rohoni, macho ya rohoni, macho ya rohoni, hayo macho ya rohoni, hayo macho ya rohoni, hayo macho ya rohoni kwenye maisha yako. Oria baba baba, oria rarara, macho ya rohoni, macho ya rohoni, pokea, unapokea, unapokea. Stefano anawaeleza juu ya Mungu alivyo, anasema ninamuona macho ya rohoni, yaone roho, yaone rohoni, yaone rohoni, yanavunjika kwa sababu hawana macho rohoni, macho rohoni, macho rohoni.
Bwana, Roho Bwana, inua macho, inua macho ya rohoni. Saparabo, tunaachilia macho Roho Bwana, macho, inua macho, inua macho, inua macho ya rohoni, ya mashata ria ra ria mandarabayata remasha parabadia ria marabasia badia rapakapa ria papa papa ria papa papa ria papa.
Orababa rakokotaba rekeko rapepepepe rekepepepepe rapapapapa pepe rapapapapa, macho rohoni, macho rohoni, achilia macho rohoni kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya masomo yako. Yalikuwa yamepofuka, yalikuwa yamepofuka, yalikuwa yamepofuka.
Masharoni, wakati mwingine tulikata tamaa, katikati ya kushindwa yanaona ushindi, katikati ya kushindwa yanaona ushindi, yanaona fursa pasipo na fursa, yanaona fursa pasipo na fursa. Macho ya rohoni, ya rohoni, ya rohoni, ya rohoni, ya rohoni, ya rasia riakaparabakoria riakaparabasaya macho rohoni, macho rohoni, macho rohoni, macho ya rohoni kwenye familia, yale macho papa riamanda basaya riamandora basaya riandara basaya riamandara basaya.
Hayo ya rohoni unapokea, unapokea, unapokea kwa ajili ya kanisa, ile nguvu ya Roho Mtakatifu waliotembea nayo. Horia baba, horia rarara, horia rarara, horia rarara. Kwenye ndoa yako, kwenye ndoa yako, ile roho, ile roho iliyo kwenye ikia, iliyo kinyume, macho ya rohoni, macho ya rohoni, macho ya rohoni, macho ya rohoni, macho.
Familia zimeingia kwenye migogoro remandoro basaya robosakata Yale macho ya rohoni, yale macho, yale macho ya rohoni, yale macho ya rohoni, yale macho, yale macho ya rohoni, yale macho ya rohoni, yale macho ya rohoni.
Pokea, unajiungamanisha Unayejiungamanisha, pokea, pokea, macho rohoni, macho rohoni, uweze kuona, uweze kuona. Nasema pokea, uweze kuona. Macho rohoni yanakupa fursa, unaona fursa, ushindi, yanakupa ushindi, yanakupa ushindi, yakakateriakato rekotaramamakota yandara
Abashaya ramanda rabababa ramanda rabadia randa rabadia ramanda rabababa ramanda rabamando. Kwenye huduma uliyoiachilia kanisani, kanisani, Mtakatifu, kuna mahali hatustahili kuwepo, kuna mahali hatustahili.
rekeketetete rakakatotapa rakokototopokota. Macho ya kiroho yanatoa msamaha.
Rapapapa ramasoya rabababa rabababababababa rapakaraba rabayadadabadia
Stefano, Stefano, mtu mwenye macho ya kiroho anatoa msamaha kwa wale waliokuwa wanampiga. Stefano, Stefano, mtu mwenye macho ya kiroho, mtu mwenye macho ya kiroho akatoa msamaha kwa waliokuwa wanampiga. Macho ya kiroho yanatoa msamaha, macho ya kiroho yanatoa msamaha, yanatoa msamaha. Stefano pamoja na kupigwa, pamoja na kupigwa, anasema uwasamehe, uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Uwasamehe, uwasamehe. Rakakata, rakakakata, rakatata, rakatata, raka.
rapashakata riamasata shakapa riapakaparabadia ramakataraba rapa riataradabakodia riakashakapa riakaparabakosa riashakaparaba riakashakapa rapashakata.
Jina la Yesu unarejeshewa macho ya kiroho kwa jina la Yesu. Vinarejeshwa. Kuna vitu, msaidie, msaidie, msaidie tu, msaidie. Kuna vitu vinarejeshwa, kuna vitu vinarejeshwa, kuna vitu vinarejeshwa, kuna vitu vinarejeshwa, kuna vitu vinarejeshwa.
Ile nguvu, ile nguvu inarejesha, ile nguvu inarejesha, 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 inarejesha ile nguvu.
Unarejeshewa, unarejeshewa, unarejeshewa kwenye madhabahu. Unaramakora mamakota, unarejeshewa kwenye madhabahu. Bwana.
Ramande baya ramandarabaria ramando bokoria rapaka.